Hello Watanzania wenzangu, kuna jambo ambalo nataka leo kidogo tuliweke sawa. Watanzania wengi tumekuwa tukisema kila ndugu yetu yote anapofariki, tunasema kazi ya Mungu haina makosa, amefariki, kazi ya Mungu haina makosa. Sasa niwaambieni kitu kimoja. Kama kuua ni kazi ya Mungu, basi kumpa dawa mgonjwa ni kazi ya shetani. Kwa nini nimetoa mfano huu? Siku mbili hizi watu wa familia yangu wamenifuata sana. Wamenifuata sana wakawa wananiambia achana na haya mambo, acha wewe unatetea watu wakati serikali yenyewe haiwatetei, waache tu. Nilichokuja ukigundua jamii zetu zinaharibiwa na hawa wazee walioko kwenye mitandao. Wazee wetu wanaoingia kwenye mitandao wanaharibu harakati za maisha yetu ya miaka 40 au 50 ijayo. Mimi nimesema sitaacha kwa sababu ninawaza hivi akina Nyerere, akina Fidel Castro, akina Thomas Sankara, akina Nelson Mandela, akina Che Guevara, akina Patrice Lumumba Kongo, akina Amilcar Cabral, hawa watu wangekuwa na imani hizi tunazoziambiwa na wazee, kwamba kaeni tu kimya bwana, kama ni mtu amekufa we tu kaa kimya, usiviongelee bwana. Wale wazee wa kipindi kile wangesikiliza maneno ya wazee wao wakawaambia hivyo, wasijue kudai haki zao. Leo mngekuwa na haya mataifa Afrika jamani, mngekuwa na haya mataifa Afrika. Mimi siwezi kushuhudia Mtanzania mwenzangu anakufa kifo cha kuuawa kizembe kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi nisiongee. Lazima nitazungumza kile ambacho nitaweza kukizungumza pasi na kuvunja sheria za nchi, pasi na kumdhalilisha mtu yoyote, kumtukana mtu yoyote, lakini kwa maneno yenye mpangilio wa pointi za msingi nitaongea. Hiyo siwezi kuacha. Yaani kama kuna mtu anakuja kusema kwamba bwana mimi namtoa roho huyu kwa sababu anaongelea hili. Mimi ninaamini Watanzania ni watu waliostaarabika sana. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania mmoja kwa sababu ya kuprotect mali zake anatoa roho za wenzake, huyu si mwenzetu na hatuwezi kuacha kumuongelea. Kwa hiyo wazazi, umri wenu, Biblia inasema umri wa mtu kuishi ni mpaka miaka 70, si ndio? Sasa kama ni mpaka miaka 70, ina maana wewe kama tayari una miaka 70 80, ningewaomba wazee wetu muda huu, sisi wenyewe vijana tunautumia muda huu wa ujana kutubu dhambi zetu, kulia na Mungu wetu. Sasa ninawashangaa nyie mnaoingia kwa mitandaoni kutuzuia sisi ambao tunapambania miaka yetu 50 mbele, miaka yetu 40 mbele, bado hatujafikia hizo 70 zenu. Mnakuja kutuletea kutuzuia. Nyie mnaujua mustakabali wa kesho yetu? Hamuujui. Wa kwenu mmeufikisha hapa, mtuache. Anayekufa atakufa, atakayeishi ataishi. Patrice Lumumba ameenda kuwa kwenye mapipa ya asidi akiwa na umri gani? Lakini leo anatajwa kama shujaa. Waliomuua wanajulikana hata kujulikana. Hatuangalii kujulikana, lakini alionyesha kwamba angalau alikufa anatetea haki za wenzake. Hivi mjiulizeni kitu kimoja. Baba yake Nyerere, baba yao na wakina Mandela, baba zao na wakina nani, wangesema wewe kama hawa wazee wetu ambao sasa hivi wanatupangia cha kuongea. Yaani akaunti nimefungua mimi. Hujui nimetumia gharama gani kufungua akaunti hii. Yeah. Sisi ndio tunahangaika kuiona kesho yetu. Wewe, sisi wengine hapa tumerisi majina ya ukoo tu. Yeah. Hakuna mustakabali wowote ulio unitengenezea wewe kama mzazi. Hakuna mustakabali wowote ulioutengeneza. Ila ninachokiona ni kwamba ninaweza nikashauri vitu. Serikali yetu kama itasikia, inaweza ikatujengea viwanda, inaweza ikaanzisha mashamba ya serikali, inaweza ikaanzisha mikopo kwa vijana. Tunaona kuna fursa zipo ambazo tunahisi tukiongea labda siku moja watasikia, wafanye hivi vitu tupate ajira. Wewe unakuja kuzuia hizo harakati zetu wakati mustakabali wa miaka yetu karibia 40 au 50 mbele huijui. Mtuache. Mtuache kabisa, kaeni makanisani, Tubuni, muombeni Mungu wenu kwenye makosa mliofanya siku za ujana wenu, tubuni dhambi, mrudieni Mungu. Taifa tuachieni. Sisi nao tunamuomba Mungu, tunatubu dhambi, tunalia na Mungu kila kukicha, lakini tunapambania kesho yetu na kesho ya watoto wetu ambao ni wajukuu zenu nyie. Kwa hizi mambo mimi sitaki kabisa mtu anifuatilie kwenye mitandao hii. Sitaki kabisa, hujui nimeifunguaje, niache. Ungekuwa ulitoa nani mtaji kwa sababu bwana hii hapa milioni ngapi naenda kafungue mitandao. Mimi nafanya filamu. Ikifika wakati wa kuposti mambo yangu ya filamu nitaposti filamu. Ikifika wakati wa kutetea haki za Watanzania wenzangu nitatetea. Ikifika wakati wa kuongea kuhusu taifa langu nitaongea. Mimi ni Mtanzania. Sasa wewe unataka unisapoti kwenye filamu tu, alafu tusiumie na mauaji ya nani? Ya wenzetu wanaokufa. Tusizungumzie mustakabali wa taifa letu. Jamani nyie wazee, bwana wewe, bwana wewe. Unavyonipigia mimi simu kama ni ndugu yangu ni nani? Kama wewe unataka tuzungumzie mambo ya filamu. Kuna kijana mmoja ni mwigizaji mwenzangu alinipigia anambia acha. Acha nimemtukana nani? Hivi kwa nini mnafundishwa kwamba yani upo shuleni unaambiwa soma utoe ujinga afu unakuwa mkubwa unaambiwa jifanye kuwa mjinga? Kwa nini sasa ulienda shule? Ninachowashauri siku zote wa Tanzania kwenye mitandao yangu ya kijamii ni kwamba fikisha hoja zako kwa kauli zenye nidhamu, kwa sababu hata hao tunaowaona hawatutendei haki huko serikalini ni watu wazima wanatuzidi umri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na hekima ya maneno tunapofikisha hoja zetu mbele zao. Hicho ndicho wanawashauri watu siku zote ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Lakini kumuheshimu mtu sio sababu ya kutomuomba ahadi zake kwako. Ndio maana baba, mama tunawaheshimu sana sana. Lakini inapofika unahitaji ada ya shule unamfuata mzee. Shuleni ada inahitajika. Ni sawa na serikali. Ni sawa na serikali. Serikali wapo pale ni watu tumewachagua, sio kwamba sote tunaweza kuwa viongozi, ila kuna watu tumeamua kwamba nyie sasa mnaweza kutuongoza sisi, kutupeleka kwenye 1, 2, 3, 4, 5 tunazozihitaji kwa mustakabali wa taifa letu. Sasa wanavokuwa pale wakasahau, kuwakumbusha sio dhambi. Lakini kitu kimoja ambacho tunaweza nikasema labda kwa watawala ni kwamba mtu akishajilimbikizia mali za kutosha huwa anakuwa na hofu kwamba kama nikitoka hapa na jinai huwa haifi, akaingia kiongozi mwingine akabadilisha katiba, alo, tutarudi kwenye maisha ambayo hatukuyazania. Hicho tu ndo kitu wanaogopa, ndo kitu kinafikia hatua watu kutishwa, watu kuumizwa, watu kufanyaje. Lakini nitaendelea kusema, enyi mlio jiamria kuwa viongozi, nitatumia kauli mliojiamlia kuwa viongozi, kuweni makini sana na nafsi za watu. Kureni, faidi nchi, piga mnavyopiga, lakini kuweni makini na uhai wa mtu. Nitaendelea kuwakumbusha kwamba walikuwepo akina Savimbi, hawapo tena duniani, wauaji makatili. Walikuwepo akina Samuel Doe, walikatwakatwa vipande, mustakabali wa utawala wao ulikuwa wa maumivu na mateso, kwisha habari. Walikuwepo akina Charles Taylor, wanatumikia magereza mpaka leo. Haya mambo mnatakiwa viongozi myakumbuke, na nyie wasanii akina Diamond mnaojifanya kufanya machawa. Tena Ommy Dimpoz pale kwenye ile video kuna neno alisema, akasema kwamba mali walizonazo wamezipata kwa kukaza viuno. Sasa sijui mnataka na watoto wa kiume wote nchi nzima wakaze viuno kupata mali kama nyie? Tunakemea ushoga afu wewe unatuambia kwamba ulikaza kiuno kupata mali. Hakuna kioo cha jamii cha namna hiyo, Ommy Dimpoz. Wewe kama ulikaza kiuno, endelea kukaza na kukazwa. Usituharibie vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo mjue tu kwamba waliwahi kuwepo watawala wababe na hawapo tena. Umebahatika kuwa kiongozi mkubwa, umebahatika kuwa na mali, umebahatika kuwa na magari, umebahatika kuwa na nyadhifa za juu. Mshukuru Mungu kwa hivyo, vinatosha kabisa. Uhai wa watu uache. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.